Jambo lingine ambalo ningependa ulifahamu kuhusiana na mizimu ni kwamba kuna dalili ambazo zitajitokeza kabisa, na zile dalili zitakufundisha kwamba katika familia hii, katika ukoo huu kumewahi kuwa na mzimu. Dalili ya kwanza ambao lazima itajitokeza katika familia ambao kuna mizimu ni kwamba utaona kwamba yule mkubwa wa mizimu aliyechanguliwa na mzimu, kuna uwezekano anaweza akakasirika mtu fulani ambaye huyo ni mkubwa wa hiyo mizimu, akakasirika akachukua mnyama ambaye ako hai akamkunywa damu ikiwa bichi. Ujue sio yeye anakuanga anakunywa hiyo damu, lakini ni huyo mzimu unakuanga unakunywa hiyo damu. Lakini pia jambo lingine ambalo utaliona kama dalili kwenye familia ambayo iko na mizimu ni kwamba utaona mtu ambaye aliyemilikiwa na mzimu anaweza akanywa maji mengi ama akala chakula kingi, lakini tumbo iko pale pale. Hii inaonyeshanga kwamba mara zingine ule mzimu ambao umemiliki yule mtu, kuna eneo ambalo ule mzimu umeenda ukachomwa na moto, na sasa unataka ukinywa yale maji ule mzimu ukue unapunguza makali ule moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kama ni kula chakula, utashangaa kwamba ile mizimu itakuwa inamchangulia mtu ambaye ako na mizimu chakula cha namna fulani. Wanapenda chakula cha namna fulani, ukiwapea chakula kingine tofauti utashangaa kwamba yani huyu ni mtu ambaye kikawaida unamjua kwamba apendi chakula, apendi kunywa pombe, lakini akipagawa na mzimu unashangaa kwamba anaanza kunywa ile pombe. Lakini pia kuna dalili nyingine ambayo utaiona kwa mtu ambaye amemilikiwa na mzimu, ni watu ambao wanakuanga na tabia ya kupenda yani wakikasirika ama wakipagawa na ule mzimu, utashangaa kwamba huyu mtu anaweza akajikatakata, na baada ya kuwa anajikatakata akitokwa na ile damu anaanza kuikunywa. Dalili nyingine ambayo utaiangalia kwa mtu ambaye amemilikiwa na mzimu, ukajua kwamba huyu ako na mzimu ndani yake, ni pale ambapo huyu mtu atakuwa anaweza akabadilika sura ghafla na akachukua sura ya mtu aliyekufa, ama akaanza kuongea kwa sauti ya mtu ambaye alikufanga kitambo, ambao mlikuwa mnajua sura yake ama mlikuwa mnajua sauti yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia dalili nyingine ambayo itajitokeza kwa mtu ambaye ako na mzimu ni pale ambapo utaona huyu mtu anapenda sana kukaa makaburini, na akitoka kule makaburini anatoka akiwa na nguvu kubwa sana. Kuna watu ambao wanapenda shangaa kwamba huyu mtu anapenda kwenda makaburini, ukimuuliza na kuambia nilikuwa nampenda mamangu, nilikuwa nampenda shangazi yangu, nilikuwa nampenda mtu aliyekufa fulani. Na akienda kule anaenda anaanza kuomba akiwa kule makaburini. Maandiko yanasema hakuna uhusiano kati ya walio hai na waliokufa. Lakini pia maandiko yanasema kwenye kile kitabu cha Mathayo kama sikosei, maandiko yanasema ya kwamba Mungu sio Mungu wa wafu, bali ni Mungu wa walio hai. Kwa hivyo ikitokea kwamba ukaona mtu ambaye anapenda sana kwenda makaburini kufanya ibada kule, kuomba kule, ujue kwamba huyo mtu bila shaka amemilikiwa na mzimu. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Mathayo 22:34 utaona kwamba Mungu sio Mungu wa wafu, bali ni Mungu wa walio hai. Lakini pia kwenye familia ambao kuna mizimu, kuna dalili nyingine ambayo utaiona. Utaona kwamba kuna watu ambao kwenye familia, kama ni dada ama kama ni mwanaume, atasema kwamba ako na mahusiano ya mtu ambaye aliyekufa, labda wako na mahusiano ya kimapenzi ama mahusiano tu ya urafiki, kwamba yule mtu anamtokeanga, wanakuwa na mapenzi. Kama ni dada, utashangaa kwamba yule dada akipata mimba, zile mimba zinatoka, inamaanisha kwamba ule mzimu ndio unakula zile mimba. Lakini kama ni mwanaume, unashangaa kwamba yule mwanaume hawezi kuoa tena kwa sababu ako na ndoa nyingine ya kuzimu kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hizi dalili ambazo unafaa kuzifahamu na ukiziona kwa mtoto wako, kwa mtu ambaye unamjua, ujue kwamba hizi dalili zinadhihirisha kwamba huyu mtu tayari Amemilikiwa na mzimu na anafaa kukombolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema ya kwamba utaujua ukweli, nayo hiyo kweli itakuweka huru. Kuna wakati mwingine utaji kuombewa sana, lakini unahitajika kwanza ujue ukweli, ndio ule ukweli ukuweke huru. Lakini pia dalili nyingine ni kwamba mtu anaweza akakimbia ghafla alafu akarudi baadaye. Yaani mtu anapotea, anaenda katika maeneo na alafu anarudi, ama yule mtu anapatwa na wazimu ya namna fulani, akili zake zinaruka, inakuwa sio yeye tena, ako na tabia za mtu ambaye mnamjua alikufa kitambo. Na yule mtu akitokewa na zile tabia ama akiwa mwendawazimu, unashangaa kwamba kuna ibada ambao akifanyiwa anatulia. Hii ni dalili ya kuonyesha kwamba huyu mtu amemilikiwa na mzimu. Sasa ili mtu ajikomboe ama akombolewe kutoka kwa mizimu, number one, nilifundisha nikasema kwamba lazima ajue nguvu iliyomo katika damu ya Yesu Kristo. Nikakusomea kwenye kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa kwanza 18. Kakwambia kwamba hatukukombolewa kwa vitu viharibikavyo, dhahabu au fedha, kutoka katika mienendo yetu isiyofaa, lakini tulikombolewa kwa damu ya dhamana ya Yesu Kristo. Kwa hivyo ile mienendo ambayo unaifuatisha ama tamaduni ama mila ambayo imefunga familia yenu, unaweza ukakombolewa pale kwa damu ya Yesu Kristo. Maandiko yasema fahamuni kwamba mlikombolewa. Kwa hivyo kuna jambo la kufahamu ambao ndio jambo lile ambao nimekufundisha. Anasema kwamba fahamuni kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, dhahabu au fedha. Usitumie pesa katika kujikomboa katika hiyo mienendo na mila na tamaduni. Usitumie kiboko ukampiga mtoto wako ili kwamba aachane na tabia ambazo ameziridi kwa mizimu, lakini unafaa kutumia damu ya Yesu Kristo ili ukapate kukombolewa kutoka pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuna uwezekano ukakombolewa pale na ukawa huru. Usijikatie tamaa. Lakini pia jambo la pili, ili ukombolewe kutoka kwa mizimu, unafaa kujua nguvu na uwezo uliomo katika Roho Mtakatifu wa Bwana. Kama ukipokea Roho Mtakatifu wa Bwana ndani yako, ujue kwamba yule Roho Mtakatifu wa Bwana ataliplace yule mzimu ndani yako. Wajua maandiko yanasema mwili wako ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Mwili wako ndani yako hakufai kukaa mizimu, kunafaa kukaa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ukienda kwenye ibada ambayo ni ibada ya Roho Mtakatifu ambayo nilifundisha kule mwanzo, nina imani ya kwamba ukipokea Roho Mtakatifu, kama kuna mzimu ambao ulikuwa kumiliki, utakuachia. Ndio maana maandiko yasema kwenye kitabu cha Waefeso ya kwamba tena mumekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho Mtakatifu wa Bwana. Baada ya kuwa umemwamini Yesu Kristo, ujue kwamba utakuwa na mark ya Roho Mtakatifu, utakuwa na Roho Mtakatifu ndani yako, na huyo Roho Mtakatifu atareplace ule mzimu ambao ulikuwa unasumbua maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utakuwa umekombolewa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia cha tatu, unafaa kujifundisha neno la Mungu. Kuna maandiko sijui katika kitabu cha Yohana ama ni Mathayo, lakini sijui 17:17. Maandiko yasema ya kwamba uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Lakini pia maandiko yasema kwamba neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena li kali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, inachoma kugawa roho na nafsi, inachoma kugawa viungo na mafuta, tena li jepesi kutambua makusudi na mawazo ya moyo. Pale ambapo kama mwanadamu huwezi ukajikomboa, labda tumbo yako ndio mizimu imekamata, ilikamata uzazi, kizazi chako, ikakamata chochote kile, ujue hapo ambapo huwezi ukafika, neno la Mungu linaweza kufika. Maana maandiko yasema kwamba lina uwezo wa kufika katika mwili wako, katika nafsi na roho, ikakukomboa. Maandiko yasema ulituma neno lake uwaponya, uwatoa katika maangamizo yao. It is the word of God that can deliver you, ama inaweza ikakukomboa. Na unafaa kuituma neno la Mungu, asema kwamba najifungua katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukitumia neno la Mungu, na nadhani nimekufundisha, nimekupa mwangaza kuhusiana na neno la Mungu na umeelewa. Baba Mungu, ni asante kwa sababu ya mtu ambaye amenisikiliza na kuomba ukapate kumsaidia akapate kuelewa somo hili na likapate kuwa la msaada kwake. Roho Mtakatifu wa Bwana, take over.